Mimi naitwa Joseph Mbilinyi au Sugu au Jongwe Taita, mkurugenzi kwa hapa nasimama kama mkurugenzi wa Deiwaka World. Ndugu wanahabari, baada ya utambulisho huo, naomba sasa ni tuzungumze kwa nini tuko hapa leo. Tumewaita kuwajulisha nyinyi pamoja na jamii na mashabiki wote wa muziki kuhusu kusaini mkataba wa ushirikiano kati ya Deiwaka World na Wasafi Media kwenye kusimamia promotion, yani media partnership ya concert za Bongo Flava Honors. Bongo Flava Honors ni concert zinazoandaliwa na Deiwaka World kwa kushirikiana na Alliance Francaise, yani kituo cha utamaduni cha Ufaransa. Ni mpango mahususi na jukwaa mahususi kwa wakongwe wa Bongo Flava. Concert hizi zinafanyika hapa Alliance Francaise Upanga, Dar es Salaam. Kila mwezi kunakuwa na concert moja kwa ajili ya mkongwe mmoja, ambapo mkongwe huyo anafanya show live na kupigiwa na bendi, ambapo always huwa wanapigiwa na bendi ya Swahili Blues, na usiku wote unakuwa maalum, yani dedicated kwa ajili yake. Concert hizi zilianza tarehe 27 siku ya Ijumaa mwezi Januari, na tulianza performance na Dully Sykes. Mwezi uliofuata Februari akafuatiwa mkongwe TID, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa pili. Mwezi huu Machi tulisimama kupisha Kwaresma na Ramadhani, lakini mwezi Aprili, yani mwezi huu tarehe 28 tunarudi kwenye ratiba zetu na tutakuwa na mkongwe Juma Nature, na ndio yuko hapa atazungumza baadaye. Mwenyeji au host wa concert hizi kila mwezi ni msanii mkongwe anaitwa Sugu, yani mimi hapa, na pia huwa tunakuwa na DJ Bonny Love, DJ mkongwe Bonny Love kwa ajili ya burudani zaidi na flavor zaidi za kikongwe. Madhumuni ya Bongo Flava Honors ni kuweza kuwa jukwaa litakalotumika kutambua na kuheshimisha muziki wa wakongwe wa Bongo Flava, kuwapa fursa mashabiki wa enzi hizo, enzi za golden era za muziki huu, kujikumbusha na kupata burudani ambao wamekuwa wakikosa kwa muda mrefu na wanaitamani. Lakini pia Bongo Flava Honors itasaidia kuondoa pengo, yani bridging the gap kati ya zamani na sasa, yani old school na new school. Mashabiki wa zama mpya watapata nafasi ya kuona wakongwe mbalimbali na kuweza kufuatilia historia ya muziki wetu kupitia ratiba hizi za kila mwezi. Asanteni sana, karibuni sana, na kama kawaida tunawaahidi burudani ya viwango vya juu kabisa kila mwezi kwa wale ambao wamepata fursa ya kushiriki katika concert mbili zilizopita au hata kufuatilia kwenye mitandao, nafikiri watakuwa wanaelewa tunachozungumza. It's a real business, some real music, some real performance, ambapo wasanii wa kongwe wa zamani wanakuwa na masaa mawili kwenye jukwaa na bendi live kuonyesha mziki wao, na kwa kweli audience inakuwa iko sawa sawa sana kwa hatua sasa.
Sasa yote yameongelewa hapa katika jopo hili, jopo la watu wazima, watu ambao wameenda shule. Mimi sio mwongeaji sana, nadhani mimi nitakuwa na ndugu zangu kuburudisha, au sio bwana? Tunataka tuwaoneshe old school kazi yake tulioifanya toka mwanzo na sasa hivi watu walikuwa hawajui Juma Nature hata siku moja hajawahi kupanda jukwaani akapiga live band. Sasa nataka niwafundishe kwamba Juma Nature ni mtu aina gani. Nitakuwa na TMK wazee wa mapanga shasha, hizi ndo zetu, wazee wa mpululu mpalala ndo ngoma zilizotawala, tuko Deiwaka, niko na Mr. Tu hapa. Hatuchomagi mwindi kwa tochi, sisi zetu tukufanya kazi. Hizi kazi ndo kila kitu. Watu wengine nadhani kwa kufanya sisi kazi kama hizi za wakongwe, na imani kabisa wale wakongwe wenzangu hapa kama kina Feruzi kina nani, zamu zao zinakuja. Hii ni zamu ya Juma Nature Kiroboto, msitu wa vina. Kwa hiyo mimi nawakaribisha mashabiki zangu wote waje. Inaniuma sana nikifikiria uwaga ninalia, inaniuma sana kila ninapofanya linakosekana, inaniuma sana hata watoto dogo wana. Nimesema zari la mental limetokea wakati mimi na njaa.
Tayari.
Bwana, kuna madude mengi sana kwa sababu masaa mawili ujue usichukulie kipoa poa. Bwana, karibuni sana ndugu waandishi wa habari.
Asante sana.
Asante sana Kiroboto.
Jaribu tu kutupa picha fupi ni kwa namna gani siku ya.